Baada ya mfululizo wa matukio ambayo yamemwonyesha Haji Manara akiwa na wake zake wawili, kwanza katika siku ambapo walikuwa kwenye dina moja ya nguvu kabisa pale Hyatt Kempinski, na baadaye katika matukio mengine ambayo yaliendelea kuonekana. Kama ambavyo umefuatilia, Haji Manara kwa muda wa wiki nzima amekuwa akionyesha matukio mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya pamoja na wake zake. Baada ya ile dina, kama ambavyo unaona hapo, ilikuwa dina moja ya nguvu kabisa, akiwepo Haji Manara mwenyewe pamoja na wake zake wawili, kitu ambacho watu wengi walikuwa wanaona kama ni kigumu sana kwa mwanaume kufanya, kwa kutanisha wanawake wawili ambao umewaoa na wakakaa kwa amani kabisa, wakatabasamu, kwa sababu siku zote wanawake wao wanashindwa kuelewana inapokuja kwenye swala la kuwa wawili katika ndoa moja. Lakini katika video hii imewaonyesha wake za Haji Manara wote wawili wakiwa na dada zake Haji Manara pamoja na mamake Haji Manara, mama yao mkwe, wakiwa wanafurahia kwa pamoja kama unavyowaona hapo. Ukifuatilia comment za watu wengi katika mitandao ya kijamii ya Haji Manara, vijana wengi walikuwa wakiandika wakisema tutafute hela. Kwa hiyo kwa tafsiri ya kwamba kila ambacho Haji Manara ameweza kukifanya ni kwa sababu ya pesa zake. Sasa Haji Manara ameamua kuvunja ukimya huo na kuandika ujumbe mrefu kujibu kila ambacho kimekuwa kikiandikwa kama maoni kwenye mitandao yake ya kijamii, watu wakidai kwamba amefanikiwa kufanya hilo, kuunganisha wake zake wawili kwa sababu yeye ni tajiri ama kwa sababu ana pesa. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Manara anasema, ukisoma comment za vijana wengi wa kiume baada ya mimi kuonekana nikiwa na wake zangu wawili kwa wakati mmoja, zimegemea katika pesa, wenyewe wanakumbushana tutafute pesa. Sure, kutafuta pesa ni ibada na ni fardhi katika dini zote, but pesa sio kila kitu wadogo zangu. Kwanza mimi sina hizo pesa mnazoninadi nazo, na katika hili kuoa na kuwafanya wake zangu wawe pamoja ndio kabisa pesa haina thamani hata chembe. Ukitaka kujua hilo, nitajieni matajiri waliofanya hivi, wapo wangapi? Ni kuwa na maamuzi tu, kisha ujipe ujasiri mkubwa unaoenda sambamba na kutokuwa muoga wa hofu ya kuachwa, kisha kusimamia unachoamini, kujua lugha za kufanya wakuelewe, kuwapa matumaini na kuhakikisha furaha na amani yao, ila kubwa kuset standard zako mwenyewe vile ulivyopanga kuishi nao, kisha muweke Mungu mbele. Ladies and gentlemen, pesa inaweza kukusaidia kurahisisha mambo madogo madogo ya vizawadi na kuonyesha kujali kwako, lakini pesa haijawahi kununua jambo la aina hii, na ndio maana hata makabaila wakubwa duniani linawawia ugumu kulitekeleza. Mwisho kabisa, omba na bahati pia, na wape hisia za kuwatendea uadilifu katika ndoa zao, na usikubali kumfanya mmojawapo ni zaidi ya mwenzie. Wote kwako daraja yao iwe sawa. Niwakumbushe tu, mababu zetu walifanya kabla yetu na kwa uadilifu wa hali ya juu, na hawakuwa na hizo pesa. Walitufundisha niliyowaandikia asubuhi hii. Binafsi hii sio mara ya kwanza kuwa na ndoa za mitala. Niliishi hivyo nikiwa sio Bugatti na kwa miaka takriban 5. Ni utashi na ujasiri tu pamoja na kuamua. NB, make sure dini yako inakuruhusu na una energy za kuwahudumia. Usiige, utaumia. Nimepata muda ya kutoa nasaha kwenu wakulungwa. Muwe na siku njema. Amemaliza hivyo Haji Manara. Kitu cha mwisho kabisa ambacho amekisisitiza, anasema make sure dini yako inakuruhusu na una energy za kuwahudumia, usiige, utaumia. Wewe unaweza kufanya hicho kitu, una energy za kutosha, dini yako inakuruhusu. Niandikie comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu pale tu tunapozipandisha. Naitwa Ibrahims,